Kwa ambao umeshaucheki mzigo wa Mea Culpa, kuna hii scene ambayo imetuachia funzo kubwa sana kwenye maisha hasa ya mahusiano. Bibie Mia alikaribia kabisa kumchiti mumewe na huyu mwamba wa kuitwa Isaiah Malloy ambaye alikuwa ni client wake kwenye kesi ambayo ilibidi amsimamie. So alibakia kidogo sana wangekulana hawa wawili, cause bibie kuna namna ambavyo alivutika kiasi na mikogo ya kichuma, ila akachomoa na kusepa cause ya hofu kuwa yeye ni mke wa mtu. Licha matatizo yake kwenye ndoa, ila akaona hawezi kumchiti mumewe so easily. Sasa akafika kwenye gari hajatulia, anatumiwa picha kuwa mumewe ameonekana kwenye moja ya hoteli fulani huko Winston, akiingia kwenye chumba cha hoteli na huyu mdada ambaye mara zote Mia amekuwa anahisi kama anatoka na mumewe. So akaona yani yeye anamtunzia mumewe alafu mumewe anamchiti na mwanamke mwingine. So fast Mia akatoka na kujipeleka mwenyewe kwa kile chumba cha kuitwa Isaiah Malloy, kwamba ile barida tu wakulane, cause mumewe kamwaga mboga, yeye hawezi kuacha ugali mezani. Na kufika kwa Zaya, mwamba hakumpa hata chance ya kuwaza mara mbili mbili, akamvuta na kumpatia kile ambacho bibi alikosa huko atokako mara mia zaidi. Kwa ambao hamjatazama mzigo hii scene, tafadhali haipaswi kutazamwa na watoto wadogo, msije jitela na msiseme kwamba sijawaambia. Never say you untold. Sasa Mia akalala kabisa hadi asubuhi kwa ule mwamba, akiamini kabisa mumewe kule naye amelala na ule mchepuko hadi asubuhi pia. Kesho yake Mia akaamkia kazini na akamkuta mumewe kafika pia anamsubiri, na akawa anamuuliza kwamba umelala wapi mke wangu? Lakini kwa kuwa Mia alikuwa na hasira za mbona wewe pia umelala na mchepuko usiku mzima. Sasa kwenye yale maongezi akasikia kumbe jana mumewe alienda Winston kumpeleka mama yake hospitali ambaye alikuwa mgonjwa, na walifikia hotelini, na hoteli ambayo ameifikia na kumweka mama yake ndo ile ile ambayo yeye Mia jana alitumiwa picha kuwa mumewe anaingia na mchepuko kwenye ile hoteli, na akadhani anachiti, kumbe waliingia kumpeleka mama ambaye alikuwa mgonjwa hapo hotelini ili wasikilizie kabla ya kwenda hospitali. Sasa ndo Mia akaona kumbe nimechiti bure, huyu mwamba alikuwa wala achiti, na akajikuta kabisa yeye ndo amezingua na akataka suluhu kwa mumewe, lakini ikawa ngumu kupatikana cause mume wake ni kama ashaanza kuhisi hivi kuna jinsi ambavyo mke wake jana usiku alifanya na kurudi nyumbani. So you can see namna ambavyo hasira can cost you sometimes, lakini pia don't judge too quickly. Kama labda angefikiri mara mbili mbili asingefanya alichokifanya. Yes, kuna mengi ambayo alikuwa anaendelea kwenye mzigo kwamba umetazama, mnajua kile ambacho kiliendelea, lakini yes, hili pia ni funzo ambalo tutabaki nalo kutoka kwenye mzigo wa Mea Culpa. Kingine pia ni kutoyaonesha ama kuyaeleza unayopitia kwenye ndoa yako kwa mtu wa nje. Zaya aliona kabisa kupitia sura ya huyu Mia kuwa alikuwa na upungufu wa ngono mwilini, cause huyu mdada na mumewe hawakuwa kwenye hali nzuri ya kimahusiano na hawakuwa wanazungumza, na hata tendo la ndoa ambalo walikuwa wanalifanya halikuwa linamridhisha kabisa Mia, na ni kama hakufika alikuwa anatakiwa kufika. So tatizo pia likawa limeanzia hapo, na Zaya aliona kabisa kwamba ubibie ana upungufu hivyo wa tendo tendo mwilini, na baya zaidi pia Mia akamhadithia ujamaa jinsi ambavyo ndoa yake haikuwa na utulivu. So ndo hapo hapo Zaya kama amepitia na kuweza kumpiga KO ubibie na kuweza kutoka naye. Lakini kingine pia, hata baada ya kutendoka na huyu mwamba, ubibie akajiona so special kwa asubuhi hii kuamka na kukuta picha yake ya mchoro ipo kwenye paa ya chumba hichi. Too bad bibie baadaye akaja kugundua kwamba si yeye tu ambaye amekuwa anawekwa hivi na hiki chuma, amekuwa na utaratibu wa kufanya hivyo hivyo kila msichana ambaye amekuwa anatoka naye. So ziko picha nyingi dalili. So bibie akazidi kujikuta yeye ni mpuuzi kiasi gani. So yako mengi sana kwenye mzigo na twist ni nyingi za kutosha ndani ya huu mzigo. Kwa ambao umetazama najua mnaelewa, siko hapa kuhadithia yote haya, lakini kwa ambao hujatazama tafuta mzigo unaitwa Mea Culpa uweze kutazama, na kuna funzo ambalo unaweza ukalipata kwenye maisha ya ndoa.